Moyo una habari. Maswali magumu niliyoulizwa 2022, lakini hayana faida kwangu. Namba 1, watu wananiuliza mimi kwa nini sioi? Kwani kuoa ni umri? Eti umri umeenda? Kuoa ni pale Roho anapokuongoza uweze kuoa. Alafu kwa nini sasa nioe wakati watu waliooa wote sio waaminifu? Kwa hiyo sitaki maswali kwa nini sijaoa, oweni na nyinyi. Ni moja ya maswali yanayokera. Ukioa utaambiwa oh, ameoa ila amechelewa kupata mtoto. Ukipata mtoto, mtoto gani uliyezaa? He, mtoto naye akikua ukimpa jina wanasema mtoto msumbufu. Wewe uoe nini? Oa mwenyewe. Hata ukiwa na miaka 45 utaoa.
Namba 2, wanalouliza lingine, kwa nini hauna gari? Mbona unafanya kazi halafu hujanunua gari? Mimi nawashangaa, kwani ukinunua gari ndio uonyeshe mafanikio? Hata kama usipokuwa una gari, kwani gari kitu gani? Kuna watu tunafanya vitu zaidi ya gari. Oh, hujanunua gari, mbona kazi unafanya? Nataka nikuulize, kuna gari, kuna baba mwenye nyumba? Hakuna baba mwenye gari. Kuna mama mwenye nyumba na hakuna mama mwenye gari. Gari utakula, gari inahitaji service. Eti oh, mademu watakukubali sijui ni nini uwe una gari. Sikiliza, watu wanafanya vitu zaidi ya gari, badilika. Eti nichukue mkopo nifanyeje ende nikanunue gari? Ni bora nionekane sina uwezo, sina msimamo wala sina chochote, lakini sio kwamba eti kuniambia eti oh, ana gari sijui ni nini, kwa nini usinunue? Oh, ya kukutoa hapa na pale sijui ni nini. Sawa, sio uwezo, lakini sio kipaumbele pia.
Hivi ni nani na kiti nacho? Kumbe maswali ya kipindi. Mmesikia na kiti kimeongea hapo. Mmesikia na kiti kimeongea. Maswali ya kijinga jinga tu watu wanafuatilia. Sasa kuna swali lingine ambalo ni bovu bovu kuliko yote, sijalipenda. Eti mtu anaanza kukuuliza, sikiliza nikwambie, anaanza kukuuliza eti oh, wewe sijui nini nini, unalipwa mshahara gani? Eti wanaenda pembeni wanaanza kuuliza hivi fulani analipwa mshahara gani? Analipwa shilingi ngapi? Sasa unauliza mshahara, mwenyewe kazi hauna, kazi yenyewe ni ya kwangu, wazazi wangu ndio walionisomesha. Sasa unaanza tu kuuliza kwa watu analipwa mshahara gani? Mshahara utakusaidia nini wa mtu wakati wewe unabangaiza pia maisha? Acha haya maswali ya kijinga. 2023 jiulize, unalipwa mshahara gani au unapata kipato gani wewe kama wewe, kinakuongezeaje mwenendo wa maisha wa kuishi? Maswali ya kibofubofu tu, oh, sijui nini nini, haitakusaidia. Shule ya mtu inakusaidia nini? Chapa kazi, unapoteza muda wewe. Swali lingine ambalo ni la kijinga tena la kikorofi na msemo wa kijinga, eti utasikia mtu anakwambia hivi ulinidipu? Ulinidipu, ulinibipu? Ulinidipu, ulinibipu. Sio ulinidipu, unaniambia ulinidipu sikuelewi, ila unatakiwa kuniambia bwana, ulinidipu, ulinibipu, ulinibipu. Ukiniuliza tena 2023 eti ulinidipu, sitakujibu tena, sitakujibu tena, kwa sababu kubipu na kudipu ni vitu viwili tofauti.
Kamsemo kengine kakijinga ambako sikapendi kweli. Mtu mzima anajielewa alafu anaharibu Kiswahili kweli jamani? Hii kweli inawezekana kweli kuharibu Kiswahili? Eti mtu anakwambia lambda. Hivi jamani, ni lambda au labda? Tuelezane, kwa sababu labda au lambda ni vitu viwili tofauti. Kuna labda. Kitu kingine kinachokera zaidi kuharibu misemo, mtu anakwambia hivi kamishna yangu imeingia. Kamishna? Kamishna sio kamishna, ni mkuu wa wilaya au mtu yoyote ambaye anafanya kukaimu, ila inaitwa kamisheni. Jamani, elimu tu hii, kamisheni.
Nimegundua kuna kamtu kanaongea kananitisha hapo sikaoni. Kaliko picha simeona tu sauti kenyewe kanaonekana. Hey, kumbe nao kuna watu wako humu hawapendi vimishemo wanadakia. Sasa sikiliza. Kuna msemo mwingine mtu unamkuta mzima anakuambia umeona miskolu. Miskolu yangu umeona? Au miskali. Miskolu yangu umeiona? Jamani, sio miskolu. Sio miskolu. Missed call. Missed call. Sio missed call. Ukifika 2023 jua kusema ni missed call, sio miss call. Miss call unaitoa wapi? Unaitoa wapi? Alafu mtu baada ya kusema ase, yani sijui nisemeje tu, ila tuache kuharibu maneno. Hivi ni kweli kabisa unaweza ukasema lambda au landa badala ya labda? Tubadilike. Acha kusema lambda wala labda, sema labda. Sasa unapoharibu msemo unasema landa. Na kuomba, niko hapa sikusemi vibaya, ila nataka ubadilike maneno hayo yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hakuna labda, hakuna nidipu, hakuna missed call, lakini kuna labda, missed call, alafu na commission na si kamishna. Tubadilike jamani, 2023.